Ndugu waandishi wa habari katika mkoa wa Kagera, tumeitana jioni ya leo ili tuje tuzungumze mambo kadhaa ambayo yameonekana kutoka asubuhi mpaka sasa yakisambaa katika mitandao ya kijamii. Jambo hilo moja ambalo limekuwa likisambaa ni message ambazo zimeandikwa na watu mbalimbali zikieleza kwamba mkoa wa Kagera kuna watu ambao wamefariki wa familia moja, na inasadikika au kusemekana kuwa watu hao wamefariki kwa ugonjwa wa Ebola. Baada ya serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wataalamu wa afya kupata message hizo, mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na management na RS kwa ujumla chini ya katibu tawala mkoa pamoja na mganga mkuu wa mkoa wamefanya haraka kuchukua njia za haraka za kufika katika maeneo yanayotajwa ili kufanya uchunguzi wa kina na kubaini kinachozungumzwa kama kiko kweli au kina uongo kwa kiasi gani. Aidha, mkuu wa mkoa ambaye ni mimi nimefanya mawasiliano na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, na yeye amekushafanya mawasiliano ya kutosha na mganga mkuu wa serikali ili kwa haraka sana kuweza kulichukua jambo hili na kulichunguza kwa kina ili kuleta matokeo kwa kile kinachozungumzwa. Na kwa mantiki hiyo, mpaka muda huu tunapozungumza, mganga mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na mganga mkuu wa serikali bado wanaendelea na uchunguzi wa jambo hili, na mara litakapokuwa tayari, maana yake wizara kupitia wataalamu wa afya wataendelea na taratibu zao kama ambavyo taratibu za kitaalamu zinawataka kufanya hivyo. Jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Kagera ni mkoa ambao upo katika mipaka ya nchi ya Burundi, ya Rwanda na Uganda, lakini kwa kipenyo cha upande kwenye maji tunapakana pia na nchi ya Kenya. Ni dhahiri ya kuwa miezi michache iliyopita nchi ya Uganda ilikuwa ikipigana na maradhi yakiwemo maradhi ya uviko, lakini zaidi pia na maradhi ya Ebola. Sisi katika mkoa wa Kagera tumeendelea kutoa elimu kwa Watanzania na wananchi wa mkoa huu kwa ujumla kuhusiana na kuendelea kuchukua tahadhari zote katika magonjwa ya mlipuko ikiwa ni pamoja na uviko kwa kupata chanjo na maradhi mengine kama vile Ebola. Hata hivyo, mpaka muda huu tunapozungumza na ninyi waandishi wa habari na wananchi wa Kagera kwa ujumla, bado hatujaripotiwa mgonjwa yoyote ambaye amekwishapata virusi au ugonjwa wa Ebola. Na mara tu baada ya uchunguzi utakapokuwa umekamilika, kama nilivyokushasema, Wizara ya Afya itaendelea kutupatia maelekezo dhahiri kulingana na utabibu wa kitaalamu kuhusiana na magonjwa yote ya kimlipuko. Lakini zaidi niendelee kusisitiza kwamba wananchi wote waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu magonjwa haya kama vile ya uviko bado yapo na tumesisitizwa kuendelea kuchukua tahadhari kila siku kadiri tunapopata nafasi. Na baada ya kusema haya, ndugu zangu waandishi wa habari, nitoe hofu wananchi wa mkoa wa Kagera kuendelea na shughuli zao, shughuli za kiuchumi, na kutoa hofu na taharuki iliyotanda katika mitandao ya kijamii. Kagera iko salama na tutaendelea kuchukua hatua kwa pamoja, na sote tutaendelea kulijenga taifa hili kwa pamoja, lakini kama nilivyokushasema, sote tuendelee kuchukua tahadhari. Asanteni sana.
Chapride.